Tulimwambia Magufuli tukiwa bungeni, na nyinyi ni mashahidi. Tulisema Magufuli, duniani kote ndege huwa wanunui kwa keshi. Akasema wapinzani wanatuchelewesha sana, mmechelewa sana. Sasa Kahama niwaulize, nani kachelewa sana, sisi au wao? Alisema wanatuchelewesha, toeni wote, akina Msigwa, toa toa, mnatuchelewesha. Na maskari nao wakaunga mkono, wakatupiga, wakasema tunacheleweshwa. Tukamwambia mzee, hawanunuagi ndege keshi. Akachukua mabilioni ya pesa akapeleka nje. Unapohamisha hela za ndani unaleta ugumu wa maisha kwenye watu wako. Akapeleka hela za ndege nje, ameleta ndege ambazo zinahangaika sasa kupata faida. Maana wao walikuwa wanahesabu kwamba ukipeleka Bombardier Mwanza kutoka Dar es Salaam itapandisha watu 400, ikienda slip mara tatu itakuwa daladala. Wakapiga hesabu, hesabu za ndege haziko hivyo. Hakutusikiliza, akasema mimi sisimamishi na mtu, nitajenga Stiegler's Gorge. Tukamwambia Magufuli, wazo lako ni zuri, jenga hiyo Stiegler's Gorge, lakini kule kwangu kwenye kanda yangu kule, mimi naongoza mikoa mitano ya chama, ni kakubwa kubwa kidogo, japokuwa kadogo, na majimbo 31, kuna Liganga, chuma ya Liganga. Tukamwambia ili hela zisitoke nje, Magufuli, fungua kiwanda cha chuma. Tuna chuma Mungu ametupa hapa ardhini. Kumbuka nimesema ni mjinga katikati ya maji ana nini? Ana nini? Mungu ametupa chuma kule Liganga kingi mno. Tukamwambia fungua kiwanda cha chuma, kitaajiri vijana wengi, wataacha kuendesha bodaboda, wataacha ubakaji. Ukifungua kile, watakapokuja hiyo kampuni kujenga Stiegler's, I mean, SGR, hatutanunua chuma nje, hatutapeleka hela nje, hela itazunguka humu ndani. Hakutusikiliza. Kiwanda akikufunguliwa akaanza kununua machuma hayo, ndio maana mnaona huo ukata. Tunaenda pamoja. Tukamwambia bwana, unalojenga hilo unatoa hela nyingi mno kupeleka nje, wafanye wakandarasi wa ndani. Kwa hiyo hela yote inayokuja badala ya kwamba ikae ndani inakwenda yote nje, mwishoni mwa mwezi tunapeleka huko. Amezungumza eti ni kwa sababu ya viongozi ambao sio visionary, viongozi ambao hawatumii akili. Tukamwambia, alisema hivi kile ikishika uchumba, mnakumbuka? Si walisema kila Mtanzania atapata Noah? Mmesahau yale makinikia? Mmesahau makinikia? Walisema tumeibiwa sana, tumeibiwa sana, kila mtu atapata Noah. Mmepata tabarini? Tuliwaambia huo ni uongo. Tulimwambia sehemu za madini kama hizi, maeneo yote wanaochimba madini, wenye akili duniani wanafanyaje? Hakikisha vifaa vyote vinavyotumika kwenye kuchimba madini, viwanda vifunguliwe Tanzania. Tukamwambia fungua kiwanda kitakachotengeneza kofia ngumu, kitakachotengeneza reflector, zile buti ngumu, zile bolti zile na drilling, zile madili yale wanayotumia kwenye migodi. Makampuni yanayokuja kuchimba madini yalazimishwe kununua vifaa vya kwenye migodi ambavyo vinatoka Tanzania. Maana yake Watanzania wataajiriwa, hela ya kigeni haitatoka. Hakutusikiliza. Matokeo yake jamaa wanaondoka na madini, wanaondoka na hela yetu, Watanzania tunabaki kuwa maskini. Ndugu zangu, sisi tunataka kuibadilisha nchi. Kule Hong Kong wanakosema Heche, walipomaliza miaka 50, viongozi walikuwa na ujasiri wa kusimama katikati ya watu wakasema, we think smarter to make your life easier. Yaani tunafikiri kwa akili kuhakikisha nyinyi wananchi maisha yenu yawe rahisi. Tuna viongozi ambao hawana maono, wamewaweka katika dimbwi la umaskini, na Watanzania mnaona ni kawaida. Kwenye maeneo mengi nchi hii imeshindwa kufungua viwanda ambavyo vingeajiri vijana wengi kwa sababu wamefika mwisho. Nchi hii wameifanya ni ya wachuuzi, kila mtu anauza, mara huyu urembo, mara huyu mboga mboga. Nchi hii hatuproduce chochote, Hauwezi kutajirika katika nchi if you don't produce anything. Hatuna tunacho produce, na ndio maana kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa trade balance. Maana yake nini? Ulinganifu kati ya vitu tunavyoagiza nje na vitu tunavyouza nje. Nchi yetu tunaagiza nje zaidi kuliko kuuza zaidi. Maana yake nini? Tunapata hasara kwa sababu ukiagiza nje zaidi unatumia dola, hautumii pesa hizi. Matokeo yake umaskini unaendelea kuwakamata wananchi. Watu mnalia, mnasema maisha yamepanda. Sababu ya kupanda maisha ni kwa sababu hatuna viongozi ambao ni smart. Kwa hiyo tumekuja kwenu kuwakumbusha kwamba pamoja na madhira tuliyopata hatujakata tamaa kuwasemea. Hii Tanzania ni nzuri zaidi kuliko ilivyo. Tanzania inaharibiwa na viongozi walioko madarakani. Tunataka muendelee kutuunga mkono Kahama. Watu wa Kahama, kama hamuoni umana wa upinzani, wakati wa Magufuli kila mtu aliufyata, lakini watu wa Kahama, wafanyabiashara wengi mlikiona cha mtema kuni, mlipigwa ile plea bargain, wengi mmelipa mahela mengi kwa sababu hawakuwepo watu wa kuwasemea. Tumerudi tena sisi ambao hatukunyamazishwa na moto wa Magufuli, jela haikutunyamazisha, polisi hawakutunyamazisha. Tumeendelea kusema nchi hii ina deserve viongozi beta zaidi kuliko walioko wa Chama cha Mapinduzi. Au mnasemaje? Au mnasemaje Kahama? Mnasemaje Kahama? Ni wasihi ndugu zangu, haya tunayoongea sio masuala ya kitoto. Ameleta mtu hapa tatizo la kikokotoo, sio kikokotoo. Nchi hii elimu ni tabu, afya ni shida, kilimo ni tabu, uchumi umeshuka. Mabadiliko pekee ya nchi hii ni kubadilisha mfumo mzima wa utawala na kiuchumi, na jibu pekee ni katiba ya wananchi ambayo itamweka kila mtu awe na adabu. Bila katiba mtakuja watu wa kikokotoo, watakuja wengine wanasema daraja sijui limefanyaje. Kama hivi leo mnalalamika madiwani wenu, mkurugenzi aliyekaa toka mwaka 2015 hapa amewaweka mfukoni. Diwani akitaka kuongea anasema unaongea na wewe, ulishinda kwani? Wabunge waliojaribu kumuuliza Magufuli akasema nyie wengine kwanza hamkupita hapa. Aliwataja akina Mpina, si alitaja? Sasa kwanza wewe Mpina na Lukuvi wewe hamkupitaga wewe. Utaongea. Tuna rekodi, mmetuona tukiwa bungeni, tumethibitika, tumesimama, tuliwatetea. Nilivyokuwa bungeni niliwahi kusema akili ndogo inatawala akili kubwa. Sasa kule ndani imebaki akili ndogo tupu, haiwezi kuwafikisha popote. Hamna anayebisha, hamna anayeuliza, hamna anayedadisi, kwa sababu wale wote walipewa ubunge, walipewa udiwani kwa fadhila. Hawakusimama kama sisi wanaume. Tunajenga hoja, tunashawishi wananchi, wanatusikiliza na wanatuelewa. Wao wanatumia nguvu. Kwa ndugu zangu, nimekuja hapa, wengi mnahangaika na kazi za bodaboda, mnahangaika na kazi ngumu. Mtu wa bodaboda maskini anaondoka saa 11, anarudi kulala nyumbani saa 6. Hawa watoto wake atalea saa ngapi? Ndio maana watoto wenu nyumbani wanazijua nyimbo za Harmonize na Diamond kuliko kukusikiliza wewe baba, kwa sababu ndio wanamsikiliza kwenye TV. Kwa sababu unafanya kazi ngumu. Kazi ni ngumu, usiweza kujitakia. Nchi hii imewapeleka kwenye dimbwi la umaskini. Wengi hajasema. Siku moja tulikuwa Mbarali, hivi sasa tuna mwezi na kitu tuko barabarani, tunazunguka, tunawaambia watu kuhusu hali ya uchumi wa nchi. Tumeenda mahali nimekaa, tulikuwa tumetoka Kyela Sumbawanga, sasa ndevu zimeota mno, tukasema tukanyoe. Nikawasukuma Wenje na Heche, nikataka mimi ndio mkubwa ili ninyoe kwanza mimi. Ile anaanza tu kuleta ile mashine kwrrr upande moja, umeme ukakatika. Wakina Wenje wako, "Hey brother, si wewe ndio kaka mkubwa?" Tunamuuliza yule jamaa yuko, hamna shida, umeme utarudi tu, hamna shida. Watanzania mmezoea shida mpaka mnaona ni jambo la nini? La kawaida. Kukatika umeme sio jambo la kawaida. Na mimi bahati nzuri jimboni kwangu mimi maji yanapasua mabomba. Nilipiga kelele wakati wangu, nilibweka. Nilikuwa mbwa anayebweka. Nilikuwa nawacheka wenzangu, hivi unajihitaje mbunge Kiongozi unaongoza watu eti hawana maji. Hao. Maji ya mgao, umeme wa mgao.